Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kama tunavyofahamu siku ya tarehe 1 mwezi March ilikuwa ni mbio maarufu kabisa zinazofahamika kwa jina la Kili Marathon ambazo huwa zinafanyika pale Moshi mkoani Kilimanjaro, na siku ya tarehe 1 ndio ilikuwa ni kilele cha mbio hizo ambazo zilifanyika, zilianzia kunako uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika pale mjini Moshi ambapo zilienda na kumalizikia katika uwanja huo huo. Sasa mbio hizi zimejizolea umaarufu sana kutokana na jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda kushiriki, hasa wakazi wa Moshi, watu ambao wanatokea nchi mbalimbali duniani. Lakini ukitizama mwaka huu kulikuwa na balozi tunaweza kumuita Haji Sunday Manara, ambaye naye pia alipata nafasi ya kushiriki katika mbio hizi, na kitu ambacho wengi kiliweza kuwashangaza ni jinsi gani ambavyo Haji aliweza kupata ile cheti cha kushiriki mbio hizo licha ya kuweza kushindwa kumaliza mbio hizo. Ukitizama kwenye picha mbalimbali ambazo Haji Sunday Manara alionekana kupanda bodaboda mara baada ya kushindwa kuweza kukimbia na kumaliza mbio hizo, lakini mara baada ya kumalizika kwa mbio hizo alionekana Haji Sunday Manara akiweza kupost cheti hicho katika ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram akijipongeza kwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamepata cheti katika kumaliza mbio za Kili Marathon mwaka 2020. Kwa hiyo waandaji wa mbio hizo Tigo ambao walikuwa wanashirikiana na Kilimanjaro ndio wakaweza kutoa ufafanuzi kwamba cheti ambacho wamekipata Haji Sunday Manara sio kwamba kilikuwa ni cheti cha kumaliza mbio hizo, bali ni cheti cha kushiriki mbio hizo. Na kama tunavyofahamu, Manara aliteuliwa kuwa balozi wa mbio hizo za Kili Half Marathon ambazo ni kilomita 21, na baada ya kushiriki na kufika hatua ambayo alifika na baada ya kushindwa akaamua kupanda usafiri wa bodaboda kwa ajili ya kumwaisha. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Manara aliamua kushiriki lakini hakuweza kumaliza. Lakini sio vibaya kwa mtu kushiriki na kutoweza kumaliza. Kitu ambacho kingefanya aweze kupewa medali pengine ni endapo angemaliza mbio hizo, lakini cheti ni cheti cha ushiriki, anaweza kupata watu wote ambao wameweza kujiandikisha na kukimbia, hata kama wakumaliza wanapata cheti cha ushiriki katika mbio hizo. Kwa hiyo so far Haji akaweza kujimwaya mwaya na cheti chake japo hakuweza kumaliza, lakini pia tulishuhudia watu wengi sana maarufu wakishiriki mbio hizi ambazo zimejizolea umaarufu mkubwa duniani, na sio tu Tanzania bali zimekuwa sasa ni moja ya mbio kubwa ambazo zinashiriki zaidi ya mataifa 100 duniani huwa wanashiriki katika mbio hizi kubwa ambazo zinafanyika kila mwezi March pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo so far hichi ndio kitu ambacho nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kuhusiana na msemaji huyo wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara. Lakini pia kwenye mbio hizi za Kili Half Marathon zilizodhaminiwa na Tigo, mshindi alikuwa ni Mtanzania ambaye anajulikana kwa jina la Joseph Sanga. Aliweza kushinda na aliweza kupata kitita, lakini pia aliweza kuiwakilisha vizuri Tanzania. Lakini Haji kama ulivyoweza kuona na namba yake hiyo F754 hakuweza kufika popote na akaweza kuchukua usafiri wa bodaboda, japo mwishoni aliweza kupewa cheti kama mmoja wa washiriki walioshiriki mbio hizo za Kili Half Marathon kilomita 21 zilizofanyika siku ya tarehe mosi uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro. Hebu nipe komenti yako wewe kuhusiana na swala hili la Haji Sunday Manara kushiriki mbio hizi.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.